Kuna ndoto ambazo alikuwa anaziota huyu bwana, na sijajua kama hata sasa anaziota ndoto ambazo mwanamke wa roho anakuja, spiritual wife katika ulimwengu wa roho. Mwanamke anakuja, unaweza kuongea naye, ama wakati mwingine anakuja, unaweza kukutana naye kimapenzi. Hizi ndoto ambazo alikuwa anaziota
Ishanitokea.
Isha kutokea hii?
Ndio.
Sasa huyu ana hasira sana kwa sababu wewe una mtoto naye, umezaa naye watoto katika ulimwengu wa roho. Mtu sio mwili, mtu ni roho. Katika ulimwengu wa roho mtu anaweza akazaa mtoto rohoni. Angekuwa ni mama, angekuwa ni binti, angeweza kuota ndoto ananyonyesha. Maanake ni watoto wa rohoni. Sasa hawawezi kuruhusu mimba ikakaa miezi 9 ikazaliwa. Mimba inaingia lakini haiishi, natoka. Huyu spirit ni mwanamke wa rohoni. Wakati mwingine unamisi huyu, lakini mkiwa karibu unajisikia yeye, unajisikia tu kutokuwa karibu naye, kwa sababu ile spirit roho inakuwa ipo karibu na wewe. Ni uvuvio kutoka kuzimu kabisa, umeletwa kwa ajili ya kuharibu ndoa na maisha yenu.
Pombe. Na tunagombana sana, saa nyingine anaenda paka kunywa pombe ananiacha ndani hata kama naumwa.
Sio wewe, sio kwamba hakupendi, lakini kuna mwanamke mwingine wa rohoni ambaye amefunga ndoa na huyu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo rohoni huyu ni mme wa mtu. Anapokuangalia wewe hajisikii kuwa na wewe, lakini ukiwa mbali anakumisi. Yaani anajisikia kwa nini sio karibu na mke wangu? Lakini anapokuona, yani kuna kitu fulani moyo wako unavurugika ndani ya moyo. Sio yeye. Yaani kuna kitu kinatokea kukuchukia ghafla. Uongo kweli rafiki yangu? Lakini ukiwa mbali unamisi mke wako.
Yeah, inatokea. Inatokea.
Ila ukimuona unajisikia kuvurugika ndani ya moyo. Utakuta mnajibishana dakika mbili vibaya, unajikuta unaenda zako kunywa pombe ili mradi utoe mawazo.
Yeah, ni kweli.
Lakini pombe haitoi mawazo, pombe inaongeza mawazo. Anayetoa mawazo ni Bwana Yesu, anasema njoni kwangu enyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya. Sio umeelewa? Mimi napenda nimfundishe mtu kwanza aelewe. Chanzo cha tatizo lenu ni hicho. Ni mwanamke wa rohoni ambaye ulikuwa naye kabla ya kuoa, na aliruhusu uoe kwa makusudi yake, anajua kwamba sinitapiga ndo nani mimba. Na ndio anaharibu mafanikio yenu. Unaweza ukaidiwa, unaona mzigo kabisa, dili limekaa vizuri kabisa, unaona kabisa hapa lazima nitoboze, anavuruga.
Naota anakatwa mikono.
Ni utayari wa kupokea. Unapota ndoto amekatwa mikono, ni utayari wa kupokea, maana yake hana. Huwezi kupokea sababu wale wanaharibu. Unasemaje brother?
Sawa.
Unaamuaje?
Mimi naomba unisaidie.
Nakusaidia sasa hivi. Sasa hivi nakusaidia. Sawa eh? Sasa hivi. Wewe vua pete ya huyu na yeye avue ya kwako. Alafu naye vua ya kwake. Zote mbili. Alafu inua juu, geukia neno. Natakasa pete hizo na nazigeuza kuwa moto na silaha ya Roho Mtakatifu katika ulimwengu wa roho. Utakapovaa agano lote la pete livunjike lililo kwenye mikono na vidole hivi katika jina la Yesu. Na huyu dada apate nafasi kwenye moyo wa ukaka, na ukaka apate nafasi kwenye moyo wa dada katika jina la Yesu. Na aliyekamata nafasi ya dada kwenye ulimwengu wa roho aondoke, huyu dada aingie akae mwenyewe, na mimba zikiingia zikae miezi 9 kamili, watoto wazaliwa wa kike na wa kiume katika jina la Yesu. Amen. Mvalisheni, valishaneni. 1 2 3. Valishe. Valishe. Valishe na yeye. Navunja agano la watoto wa rohoni Kuanzia sasa kwa huyu kaka, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Fire out Jesus, out Jesus. Kumbatiane, pokea watoto kuanzia sasa na mimba zitakaa. Amen. Blaza, kazi yako kubwa sana. Nimefanya kazi kubwa sana katika ulimwengu wa roho, na Mungu ataonyesha kwa njia ya ndoto kilichofanyika sasa. Nenda na amani ya Bwana.
Amen.